Katika karne hii ya 21, mitandao ni kitu kinachotumika sana na kinachukua ratiba kubwa ya maisha yetu ya hivi sasa, na kazi zetu nyingi tumekuwa zikizifanya kupitia mitandao. Na mtandao unaweza kukufaidisha sana au kukufanya ukadhalilika sana au kukuhasarisha sana. Tumekuwa tukiona watu wengi picha zao za utupu zikivuja au mambo yao ya siri yakianikwa kwenye mitandao, na hii inasababisha kwamba iongeze umakini katika matumizi ya mtandao. Na hawa ni moja kati ya watu ambao waliweza kudhalilika kwenye mtandao. Tukianza na wa kwanza, Nandy. Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wanaimba vizuri sana na wenye kipaji kikubwa sana kutoka hapa Tanzania, na amekuwa akiwakilisha duniani kote, na mziki wake umekuwa ukitembea. Amekuwa akipata show za kimataifa nyingi sana, na hii ni kutokana na sauti yake yenye kuvutia na ambayo sio feki, na akionyesha jinsi gani ana uwezo katika uimbaji. Nandy amekuwa ni moja kati ya wasanii wanaopendwa sana, lakini Nandy aliweza kudhalilika kwenye mtandao kutokana na kwamba clip yake iliweza kuvuja akiwa kitandani pamoja na mmoja kati ya wanamuziki pia ambao ni wamechipukia vizuri sana, ambao hivi sasa wanafanya vizuri, anayefahamika kwa jina la Billnass. Video hiyo hapo iliweza kuvuja ikasambaa sana mitandaoni ikiwaonyesha wawili hao wakiwa kitandani pamoja, na hiyo iliweza kufanya mwanadada huyo akaweza kudhalilika sana, na baadhi ya watu walikuwa wakimpoint kwamba mwanadada huyo ndiye aliyekuwa ameshika simu na ndiye aliyekuwa akijishoot na aliyekuwa akionyesha, na watu wengi wakimtuhumu kwamba Nandy ndiye aliweza kuvujisha video hizo hapo, na hivyo iliweza kumfanya aweze kukaa ndani kwa muda mrefu sana bila kutoka, na akiwa akiona aibu akiweza kwa jinsi alivyokuwa akishutumiwa na akishambuliwa sana mitandaoni, na hiyo iliweza kumfanya aweze kujifunza kwamba matumizi ya mitandao yanaweza kukudhalilisha wakati wowote. Tukiachana na huyo, tunakuja kwa mtu ambaye anafahamika sana kwenye mitandao. Mimi naweza kusema ni mtu maarufu, lakini pia au maarufu wake umeweza kutokana na kwamba anajihusisha pamoja na watu maarufu sana, hasa familia ya Diamond. Lakini pia mtu huyu amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatukanana, au kwa lugha ya hivi sasa anachambana sana mitandaoni. Anafahamika kwa jina la Juma Lokole. Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao waliingia kwenye vita kubwa ya maneno pamoja na mwanadada Mange Kimambi. Licha ya vita yao hiyo, basi mtu huyu aliweza kuwa ni mtu ambaye alionekana kumshinda Mange Kimambi, na hivyo Mange Kimambi akaamua kumshambulia kwa namna nyingine. Lakini hivi karibuni Juma Lokole aliweza kupata aibu ya mwaka baada ya audio zake fupi kuweza kusambaa kwenye mitandao ikionekana anamsifia mwanaume mwingine na akihitaji kuwa naye kimapenzi, na hii iliweza kuthibitisha ule uvumi ambao ulikuwa unaonekana kwamba ulikuwa unasemekana kwamba Juma Lokole ni anajihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, au kwa lugha moja tunaweza kusema ni shoga. Na klipu hizo zilikuwa zikionekana wazi kabisa, zikiongea wazi kabisa na sauti inayofanania kuwa ya Juma Lokole ikidai kwamba anahitaji kuwa na mwanaume fulani na akimsifia sehemu zake za siri, na kitu ambacho kiliweza kumfanya aumbuke sana kwenye mitandao na watu wengi wakimnyoshea vidole kwamba kijana huyu basi ni shoga. Na yeye mwenyewe aliweza kukataa akisema kwamba sauti hizo zimetengenezwa na si za kwake, lakini wataalamu wa mambo wanadai kwamba ile ni sauti yake na hakuna njia inaweza katengenezwa kwa maslahi yoyote yale. Tumalizie na wa mwisho. Huyu ni mrembo ambaye ametrend sana kwenye mitandao, na hii iliweza kutokana na kwamba kulikuwa na rumors kwamba anatembea na Diamond Platnumz. Si mwingine ni Official Lynn. Ni mmoja kati ya wanadada wazuri sana mwenye rangi nyeupe ya kuvutia na amekuwa akionekana mwenye mvuto sana, na hivi sasa Lynn amekuwa akijihusisha na vitendo vya muziki, lakini kabla alikuwa akihusishwa zaidi na kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Na hivi karibuni Lynn aliweza kudhalilishwa sana kwenye mitandao ikionekana kwamba yeye anamng'ang'ania Diamond, na kulikuwa na klipu ambazo ziliweza kusambaa au tuseme screenshot zilizosambaa ambazo Diamond mwenyewe aliziweka kwenye mtandao akidai kwamba ame screenshot kutokana kwenye WhatsApp yake ambayo ilikuwa akitumiwa chat, akitumiwa message na mdada huyo ambaye anadai kwamba alikuwa akimtumia message za kumshawishi aweze kuwa naye ikiwa yeye hataki kuwa naye, na amekwamba Diamond alionyesha msimamo wake kwamba anampenda mpenzi wake Tanasha na hivyo hakuna njia kwamba anaweza akamsaliti mpenzi wake huyo. Lakini licha ya kuweza kutoka kwa screenshot hizo, Diamond aliweza kuficha namba pamoja na kwenye chati hizo, kitu ambacho kilimfanya mdada huyo aweze kucharuka na kumuita Diamond ni mtu ambaye ni mshamba na kwamba anatengeneza chat hizo. Kwa hiyo Official Lynn akaweza kumwambia Diamond kwamba kama unaweza basi zitoe chat hizo, tuweze zionyeshe namba ili watu waweze kuona kama ni namba yangu, kwa sababu watu wanaifahamu namba yangu. Lakini Diamond hakufanya hivyo. Lakini mulicha ya wote kwamba Official Lynn aliweza kudhalilishwa na Diamond, au aliweza kudhalilishwa mtandaoni kutokana na kuvujishwa kwa chat hizo ambazo zinadaiwa kuwa ni za Official Lynn.